Wadau na wadakuzi, the late Betty Bayo alizikwa Kiambu Magumo Estate ambapo alikuwa amenunua shamba la kwake, na ni kitu ambacho kiliwachanganya wengi na kufanya watu kuongea na kujiuliza maswali, inakuwaje Betty Bayo anazikwa katika shamba la kwake na kuzikwa katika shamba ambalo linafaa kuwa la Hiram Gitau ama shamba ambalo ni la Pastor Victor Kanyari ama kwa kina Hiram Gitau ama kwa kina Pastor Kanyari kulingana na African Customs. Na hapo awali watu walikuwa wamesuggest kwamba kwa sababu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na akawa mke wake Pastor Kanyari angezikwa pale, na wengine wakadokeza kwamba angezikwa kwa shamba ambalo walinunua pamoja na Hiram Gitau pale Murang'a, lakini haikutendeka hivyo. Na kile ambacho kilifuatia ni kwamba alizikwa pale Kiambu Magumo Estate kwenye shamba ambalo alikuwa alinunua pale. Na swali kubwa likawa, ikakuwaje akaamua kuzikwa hapo? Sasa wacha tuweze kuchambua one by one. Na wakati ambapo Betty Bayo aliwachana na Pastor Kanyari, inasemekana kwamba mahari ambayo Pastor Victor Kanyari alikuwa amemlipia Betty Bayo ilirudishwa, na ikawa kwamba sasa Hiram Gitau Tash naye akapeleka mahari ya kwake, na mahari ambayo aliweza kupeleka pale haikuwa full ama haikuwa kiwango ambacho kinatakikana pale kumlipia Betty Bayo. Na ndiposa unaona kwamba katika eulogy ya Betty Bayo aliandikwa kwamba anaitwa Beatrice Wairimu Mbugua na hakuwa anaitwa Beatrice Wairimu Gitau pale. Kwa hivyo kama angekuwa ashalipa dowry full, angekuwa anaitwa Beatrice Wairimu Gitau, na ingepelekea yeye kuzikwa katika shamba ambalo wamenunua pamoja ama kuzikwa kwa kina Hiram Gitau. Na kama mjuavyo, katika jamii ya Kikuyu kuna mambo kadha wa kadha ambayo huzingatiwa pale. Kuna ile ya kwanza mnaenda kujuana, na pia kuna ingine ambayo mnaenda mnafanya 1 2 3 pale kabla uweze kutoa dowry yenyewe. Na inasemekana kwamba Hiram Gitau hakutoa full dowry, ndiposa hakuweza kupata full authority ama full right ya kumzika Betty Bayo katika shamba la kwake ama makwao. Na kitu kingine ambacho kiliweza kuchangia pakubwa Betty Bayo kutozikwa katika either of these two people ambayo ni Kanyari na Tash ni kwamba kulikuwa kumeanza kuwa na vita kati ya Pastor Victor Kanyari na Hiram Gitau. So ikawa kwamba kama ingekuwa kwamba eti Betty Bayo angezikwa kwa shamba la Hiram Gitau ama angezikwa kwa kina Hiram Gitau, ingelete vita kati ya Pastor Kanyari na Hiram Gitau. Na the same way inge happen kwamba Betty Bayo angezikwa kwenye shamba la Kanyari ama kwa kina Kanyari, bado kungekuwa na vita kati ya familia ya Hiram Gitau na familia ya Pastor Kanyari. So kumaliza hilo tatizo, ndiposa ilipelekea wao kuamua place ambayo iko neutral na ni shamba ambalo Betty Bayo alinunua pale. Kwa hivyo kuondoa historia ya wao kuendelea aidha kupigana zaidi, kwa sababu mkikumbuka vyema kabisa, kabla hata azikwe kulikuwa kumeanza vita kati ya Hiram Gitau na Kanyari kuanza kupigania watoto, na ni kitu ambacho hakikuwa picha mzuri sana. Na wadau, kwenye eulogy ya Betty Bayo ilisemekana kwamba Betty Bayo kwao alizaliwa akiwa 8 na pia babake aliweza kuiaga dunia pale ambaye ni Mbugua pale, ndiposa unaona Betty Bayo anaitwa Beatrice Wairimu Mbugua pale. Wadau, that's all for today.